Sababu Dodoma sasa ni makao makuu ya nchi, si vyema kuwa na shida ya maji. Kwa hiyo tunakwenda kumaliza kabisa shida ya maji kupitia mradi mkubwa utakaotoa maji Ziwa Victoria hadi hapa Dodoma. Lakini la pili, tunakwenda kumaliza ujenzi wa bwawa la Farkwa ambalo litasaidia kuleta maji hapa Dodoma.
Hali gani mtazamaji wa Daily News Digital, tumehitimisha siku ya nne ya kampeni ya mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo hii leo amehitimisha hapa mkoani Dodoma, ikiwa ni makao makuu ya nchi, lakini vile vile ni makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Tunaye hapa Mussa Yusuph ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Dodoma. Tunaenda kufahamu anaonaje kampeni ya mwaka huu na kwa uzoefu wake kuna tofauti gani kati ya kampeni ya Rais Samia Suluhu Hassan akiwa ni mgombea wa kwanza mwanamke wa Chama cha Mapinduzi CCM nafasi ya urais, lakini pia utofauti wake ni upi hasa, anaenda kutueleza. Uhali gani?
Asante sana.
Pole kwa mchaka mchaka.
Nashukuru, ndo majukumu hayo. Kama ulivyoeleza katika kipindi hichi cha siku nne kuna mambo kadhaa ambayo kama wanataaluma tumeyabaini, nasema ni mambo ya kipekee ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi ameyaonyesha na ni vyema wananchi kuyajua. Katika eneo la kwanza ukiangalia katika kampeni zilizopita za chaguzi zilizopita na hizi sasa hizi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mgombea ambaye anajali muda katika kufika katika vituo vya kampeni alivyopangiwa, muda wa katika kuhutubia, muda katika kumaliza mkutano. Tofauti na wagombea wengine na kampeni zingine ambazo tulizoingia mpaka inafika kipindi ambapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatoa kauli kwamba mgombea fulani amefikisha ule muda ambao unahitajika kwenye uchaguzi. Lakini katika eneo lingine la pili, Mheshimiwa Rais katika kampeni zake hotuba anazozitoa zimegawanyika katika makundi mawili katika maeneo yote ambayo amepita. Eneo la kwanza, anawashukuru Tanzania kwa ushirikiano ulioonyesha katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake. Lakini katika eneo la pili, anawaeleza Watanzania utekelezaji wa ilani, kile ambacho ilani ya uchaguzi iliyopita, kipi ambacho kitekelezwa. Lakini eneo la tatu, Mheshimiwa Rais anawaeleza pindi ambapo atakapoingia madarakani serikali ya Chama cha Mapinduzi itaenda kutekeleza mambo gani. Amekuwa akiadadavua kila wilaya anayofika, anaeleza katika wilaya tutafanya 1 2 3 4, katika mkoa huu kwa ujumla tutafanya 1 2 4. Lakini eneo la mwisho ni kuomba kura, na hilo ndo jambo la msingi. Yaani katika kampeni yote msingi mkubwa ni kuomba, anawaomba kura wananchi. Lakini katika kitu kingine cha kipekee, kuna maeneo ambayo unaona kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais ana nia ya kwenda kuyamaliza, na hii ni kwa sababu kila sehemu anayopita amekuwa akiyarudia, na sio kuyarudia, anayarudia kwa msisitizo. Eneo la kwanza ni swala la changamoto ya maji. Amelizungumza tangu akiwa Morogoro na sasa hapo amezungumza miradi mbalimbali ambayo serikali yake katika kipindi cha miaka 5 ijayo endapo akipata ridhaa ya kuongoza ataenda kutekeleza. Lakini katika eneo la pili ni kuhusiana na migogoro baina ya wakulima na wafugaji. Unaona? Na ameeleza wazi kabisa ile kampeni ya ambayo ilileta matukio makubwa sana pale Komeni. Sasa amesema kwamba hiyo kampeni ataihamishia na maeneo mengine yenye migogoro au yenye viashiria vya migogoro baina ya wakulima na wafugaji.
Kampeni ya tutunzane.
Ya tutunzane, yes. Lengo ni kumaliza kabisa changamoto ya migogoro baina ya wakulima na wafugaji. Na amesema wazi kabisa kwamba serikali yake pindi itakapoingia madarakani atakwenda kuongeza eneo la ufugaji toka ekari milioni 3 hadi ekari milioni 6.7. Umeona? Lengo ni kwamba nafasi Zaidi wafugaji na wenyewe nao wapate maeneo ya kufanya shughuli zao. Lakini eneo jingine amekuwa akilisisitiza zaidi, na hii ipo katika ahadi aliyoitoa ndani ya siku 100 mita serikali yake itakapoingia madarakani, ya kuondoa changamoto ya baadhi ya hospitali kuzuia maiti. Sema wazi kabisa kwamba hicho kitu hakitojirudia na serikali yake itaweka utaratibu mzuri tu kwa wale ndugu kuweza kulipa ile deni, lakini sio hospitali kuzuia maiti. Na kingine amekuwa akisisitiza zaidi kuboresha afya za kina mama, wazee na watoto, na hii nao pia iko katika sehemu ya ahadi yake zile ndani ya siku 100. Na amesema kabisa kwamba licha ya utaratibu utaanza kuanzia majaribio, lakini unaona ile dhati ya kiongozi akizungumza kwamba sasa serikali yake itakuja kuweka utaratibu mzuri, mjamzito huyu anapokwenda kujifungua ajifungue bila kuwa na mawazo kwamba ikihitajika nitoe senti nitaipata wapi, nitaenda kujizi. Kwa hiyo katika muda wa siku 4 tumeona kwa mambo ya kipekee ya Mheshimiwa Rais katika kampeni zake, na tunaamini kabisa mpaka tutakapokwenda kuhitimisha kampeni jalia, basi yapo mengi ambayo kwa wanasiasa wanapaswa kujifunza kutoka kwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan.
Naam, wanasiasa wana kitu cha kujifunza kutoka kwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndivyo ambavyo anahitimisha mwenyekiti wa Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Dodoma. Lakini mimi ngoja nikukumbushe kimoja ambacho cha kipekee, hususan kwa wapiga picha wenzangu, wanasema Rais Samia ni photogenic.
Sahihi.
Asante sana kutoka hapa makao makuu ya nchi, lakini pia makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mimi ni Ismail Kawambwa, tupo katika pirika pirika takriban miezi miwili kukujuza nini hasa kinaendelea katika kampeni ya mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan. Asante sana.
Tumewekeza sana kwenye kilimo na tumeanzisha kituo cha zao la michikichi na tuligawa michikichi kama 82,000 hivi bure kwa wakulima. Vile vile tumetoa pikipiki 68 kwa ajili ya maafisa ugani na vile vile tumewapa vipima udongo ili kuhakikisha tunapolima tujue udongo wetu una afya kiasi gani ili kutoa mazao mazuri.
Hawana chao. Anaitwa nani mama wa taifa? Twende twende tunatiki.